Nini?
Si hata
Kuolewa ili iweje? Mimi natafuta hela.
shusheni kidogo hivi sasa.
Jamani inatoka. Mimi natafuta hela. Mimi najituma. Mimi ndiye ambaye sitegemei cha mtu. Kwa hiyo bwana ukija kuniambia niache muziki wakati umenikuta kwenye muziki utanivuruga.
Okay.
Kwa mimi natafuta hela. Mimi mwenyewe naweza nikamweka huyo mwanaume, naweza nikamuoa mimi. Sio yeye kunioa mimi.
Sasa atakuacha na wewe punguza mdomo wako.
Sasa ngoja kwanza.
Kingine cha tatu mdomo.
Ngoja. Ngoja.
Ana mdomo sana.
Na mimi nauliza.
Ndio iko hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye machachali, naweza nikaruka huku, nikaruka kule, nikafanya hiki, nikafanya kile. Lakini nikiwa na mume wangu, pale nitakapomwita mume wangu naye kaniita mimi mke wake, basi pale mimi nakuwa ni mwana Hawa. Na uwezi kunitegemea.
Sema Darlene tangia uolewe umekuwa star sana.
Amber Lulu huyo hapa.
Umeniona eh?
Tangia umeolewa umekuwa star, nyota inang'aa.
Ndio uone ndoa nzuri sasa mdogo wangu ufanye sasa, acha yale mambo yako uolewe.
Umeona eh? Kweli.
Ndio.
Lakini mume wa mtu.
Una wazimu, mimi mnyama. Kwa hiyo kama mwenye kuhitaji yule anaweza kabisa kwamba mimi nampenda Diamond kweli na niko naye miaka yote 10, ana uwezo pia mwenyewe pia akakata tiketi ama akapanda ndege ni juhudi. Kwa unafikiri ni nini? Juhudi, akili, kusikiliza ushauri wa kila mtu. Yes.
Wewe unachangia nini kwenye hii miaka 10? Mchango wako, mimi nataka kujua kwenye Diamond ni ndugu yangu by the way. Wewe mchango wako ni kwenye miaka 10.
Siwezi kuelezea. Mchango wangu siwezi kuelezea kwa sababu ni vitu vingi tunafanya. Tunashauriana vitu vingi mpaka WCB pia kufika hapa. Yaani siwezi kuelezea ni mchango gani.
Okay, sawa.
Ila tunashukuru Mungu kwamba mpaka sasa hivi anaendelea kuwa juu na anaendelea kusimama. Hicho ndio kikubwa tunaendelea kumwomba Mungu.
Okay, sawa. Mara mwisho tuliongea mimi na wewe nahisi tulizungumzia kuhusiana na msanii wa kike peke yake WCB, tukapiga story saa shatambulizwa WCB. Na mimi nikaja kuongea na mshikaji mmoja wa WCB msanii pale. Akasema bwana, kama unajua zile story, mtoto wa mwisho kuzaliwa hataki mwingine azaliwe. Sasa inawezekana dada yetu bwana anakunja hataki dada aje. Yaani roho yake ni kama korosho vile. Wewe unazungumzaje?
Hakuna, sio kweli, kwa sababu ni msanii wetu tunaye sasa hivi almost karibia miaka 3 tunaenda naye.
Okay.
Kwa hiyo msanii yupo, nafikiri muda wake tu haujafika kutoka, kutokana itakiwa atoke. Huwezi kumtoa msanii mpya katika lebo afu huku mna festival.
Yeah.
Huwezi kumtoa msanii mpya kwenye lebo huku mna miaka 10, unanielewa?
Miaka 10.
Huwezi kumtoa msanii huku siku na birthday ya Mama Dangote. Kwa hiyo mara sio harusi yangu japo ni ghafla na vitu kama hivyo.
Harusi yako.
Kwa hiyo sasa lazima ipatikane gap ya kuja kutoa watu, na watu ambao wanaojielewa kwa kufanya kazi hawezi kukurupuka kumtoa msanii wake ikiwa kuna vitu vingi mbele vinakuja katika kampuni.
Sawa. Okay, sawa. Tumalize waambie wana Kigoma tunaandaa nini? By the way ni bibi harusi. Nahisi mazoezi hatujafanya sana.
Kikubwa ni kujumuika kwa pamoja, tusherehekee kwa pamoja, huenda tuimbe, huenda tusiimbe, lakini na imani tutaimba kwa pamoja kwa sababu tunaofika pale wote ni tunasherehekea. Ataimba Diamond, tunaimba naye sisi wote kwa pamoja. Kwa hiyo ni wote tuwe na furaha, tuwe tuna amani, tumalize salama na kila mtu arudi nyumbani salama. Kigoma mbali.
Okay, sawa.
Sisi tunaenda mbali sana. Kwa hiyo tumuombe Mungu atujalie, kwa sababu kuna vitu vingi vinafanyika kwenye chiki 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 chiki, unanielewa? Kwa hiyo sasa Mungu atujalie tufike salama, tuwe na nguvu yetu hii tunaondoka nayo hapa mpaka kufika kule na turudi pia salama vile vile.
Ai ai.
Inshallah sana.
Wazee wakihitaji mila wanafanya, hakuna mila ambayo ya zamani, hakuna mila ambayo ya zamani. Na mtu anayesema mila ni mambo ya kizamani atakuwa na matatizo. Ni mila kama mila zikihitajika mila kufanyika zitafanyika.